Is what we have brought to you.
Haya, mtazamaji, tukiendelea, Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini limebuni mkakati wenye vipengee 14 utakaosaidia kuimarisha juhudi za kudumisha amani katika eneo la bonde la Kerio ambako kumekuwa kukishuhudia utovu wa usalama. Maaskofu hao waliokongamana katika kaunti ya Uasin Gishu wameapa kuhusika kikamilifu katika mchakato wa kudumisha amani kwenye eneo hilo, ambapo wameafikiana pia kufanya kongamano la amani la kila mwaka, miradi ya jamii ya pamoja na kupunguza viwango vya umaskini miongoni mwa mapendekezo mengine.
Includes investing in conflict resolution mechanisms, promoting dialogue between communities, disarmament initiatives, addressing historical grievances, and fostering inclusive governance. Efforts to promote peaceful coexistence should involve engagement with community leaders, cultural institutions, and local stakeholders to challenge harmful cultural practices while respecting and valuing diverse traditions and identities.
The question of participation by leaders in fueling the crisis and the instability in the region. And those leaders continue to enjoy their positions in the government or in political scene, and we are not calling them out. How are we going to achieve that peace?
The county commissioner was in Kapedo some 4 days ago. All those schools that I told the CS to intervene and provide resources to that effect, so that those schools equally are rebuilt, so that our children get back into those classrooms and study.
Vijana kote nchini wametakiwa kutumia fursa ya dijitali.